Ramadan, Ramadan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi pia kushukuru watu na kuwatakia salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika ni mwaka umepita, yani kutoka Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii ya sasa, ni mwaka umepita, na alhamdulillah tushukuru kwa nafasi ama na fursa kama hii ambayo imejirudia tena kuweza kupata nafasi ya kuzungumza na nyinyi katika mahala patukufu kama hapa katika siku hizi tukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie. Kawaida kama ilivyokuwa Ramadhani iliyopita, nilikuwa nikipewa nafasi Jumamosi na Jumapili, ikiwa yani nafasi ipo. Alhamdulillah, mara hii pia nimepata tena fursa kama hiyo, ikiwa darasa ambazo zaendelea hapa za kila siku, darasa za tafsir na darasa za sira ambazo zikiongozwa na ndugu yangu hapa Said Muhammad Fauz, na sisi tuko chini yake hapa katika kutuelekeza na kutuongoza na kushauriana katika mambo mbalimbali ambayo kwamba tutakuwa sisi tuwazungumzia. Na ilivyoamulika ni kwamba Jumamosi na Jumapili itakuwa ni kutagua maudhui tofauti tofauti, yani kutakuwa na maudhui tofauti tofauti. Kuanzia Jumatatu huwa ni tafsir Qur'an ambayo yenyewe ni dua zilizoko katika Qur'an, ni darsa ya tafsir, na kuna darsa ya saira Ijumaa. Basi Jumamosi na Jumapili itakuwa tu ni maudhui tofauti tofauti, kama vile ambavyo kwamba ilivyopatikana kwa wazee na kwa maulama na wale waliotangulia. Ilikuwa mfumo wao wa kufanya darasa, mfumo wao ilikuwa ni hivi, wakipangilia darasa zao kinamna hii, na sisi twaigiza ili tupate kutabaruku na kupata baraka zao na uongozi wao katika mambo kama haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Mada yetu ya leo tuliochagua ni mada ambayo yahusiana na masala ya wakfu. Mada yenyewe ni kupanda na kushuka kwa aukafu zetu. Ni research paper ambayo kwamba yasema ni ya kizungu, yasema the rise and fall of the WAQF systems. Na ni muhimu tuyazungumzie mambo kama haya, kwa sababu bila kutoa sababu kwa nini tusizungumzie umuhimu wa wakfu. Ni lazima tuyazungumzie kwa sababu wakfu zilizokuwa na zilizoko ni wakfu ambazo kwamba zimeitengeza ama zimeinua na zimeifaidisha Umma wetu wa Kiislamu, sizungumzie hapa Mombasa tu, bali katika ulimwengu mzima. Kuendelea kwa Uislamu ama kuwa katika vipaumbele Waislamu mambo yao mingi kwa sababu walikuwa na wakfu ambazo kwamba zikiwasaidia, ambazo kwamba zikiwa ni katika kila nyanja ama katika kila sehemu ya maisha yao. Hapa tukiendelea mbele tutapata kuona vipi ambavyo kwamba kihistoria hizi wakfu tofauti tofauti zilivyokuwa na athari katika maisha ya binadamu. Yasemekana hasa katika dola ambayo kwamba imekuwa na wakfu nyingi sana ambayo yenye natija kubwa sana ni dola ya Uthmania. Yasemekana kwamba ilifika wakati kwamba watu walikuwa wakifaidika na hizi wakfu minal mahdi ila lahd, kuanzia kuzaliwa mpaka kuzikwa. Na kwa maana kamili, mtoto akizaliwa alikuwa mpaka kile kitanda cha mtoto ni kitanda cha wakfu. Yule mtoto atatibiwa kwa wakfu, atainukia akisoma kwa mashule ambayo kwamba amejengwa kutokamana na wakfu, hospitali, kila kitu, mpaka jeneza lake na mpaka pale mahali ambapo kwamba mtu atazikwa ni mahali ambapo kwamba kulitolewa ama kusimamiwa na aukafu mbalimbali katika dola kama hiyo. Kutaka kuelewa imetoka wapi, yani kwa nini twazungumzia kuhusu kupanda na kushuka kwake, the rise and fall, lazima tuangalie zile marhala ambazo kwamba zimepitia, mifumo ambazo kwamba zimepitia mpaka sahihi kufika. Yani tuambia kwamba sisi wakati huu sasa, yani hii karne hii tuko katika hiyo the fall, yani wakfu system zetu zimezorota. Kwa hivyo tukiwa tunazungumzia haya, si kuwa twataka tukuzungumza ili kupata kuwasema labda watu fulani ama kupinga na kuponda watu waliofanya khairi zao. Ni khairi kubwa sana ambazo kwamba watu wafaa kujitolea sana katika kuweza kuhuisha na kuinua na kutengeneza wakfu mbalimbali. Umuhimu wake ulionekana katika dola kama hizo ilipoonekana umuhimu wake mpaka watu wakawa wakitoa mali yao kuziweka wakfu kwa wingi zaidi kuliko namna ambavyo kwamba mtu alikuwa akitoa zaka na sadaka. Kuna stages tano kuanzia wakfu itambulikane kama wakfu mpaka sasa tulipofika, yasemekana imepitia stages tano kuanzia kuundwa, yani kuanzia kujulikana ama kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha sisi mfumo kama huo wa wakfu. Ya kwanza ni hiyo muda wa kuiunda, muda ambao kwamba fikra kama hii ilibuniwa. Fikra kama hii ilibuniwa wakati gani Ilibuniwa kwa nini? Na ilikuwaje fikra kama hii ikawa ni fikra ambayo kwamba mpaka leo ni fikra yenye kutufaa? Ni kwa sababu almuhimu zaidi ni kwamba ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliashiria. Yatosha kwamba lina mkono wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea watu, aliwalea masahaba kiroho, aliwalea mwanzo kiroho, akawajenga mpaka tukitaka kufanya mifano nitasema kama wanavyosema kwamba kujenga misikiti 1000 ni aisar kuliko kujenga nafsi ya mtu mmoja. Yaani kuweza kumtoa mtu katika giza ukamwingiza katika nur, katika uongofu ni vigumu sana. Hata si hivyo tu, kuweza sengine kumbadilisha mtu fikra tu, hata kama yule mtu aweza kuwa yuko katika upotofu, yani upotofu ambao wajulikana wazi ni upotofu, na yeye mwenyewe pengine yajua ni upotofu, lakini ameamua tu kubakia katika fikra kama hiyo, ni vigumu kuliko kujenga misikiti 1000. Haikuanza mfumo huu wa wakfu kwa majengo, kwa kujenga na kwa mikataba na kwa kuunda majopo, makomiti mbalimbali, mpaka ndo wakaweza kuanza kutengeneza ama kuweza kufaidisha Waislamu na mali kama haya. Mwanzo ni lazima watu wajengeke kiroho, yani spiritually, lazima kila mtu awe, Waswahili wasema kutoa ni moyo. Kwa hivyo lazima watu wawe na moyo kama huo kuweza kutoa mwanzo. Na mfano mzuri ambao kwamba tunaweza kuupata kwanza, yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, Masjid Quba pale ni wakfu, ile misikiti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile ni wakfu, lakini ule mfumo wenyewe umetoka wapi mpaka leo tukawa sisi twaweza tukasema kwamba twafuata mfumo ambao kwamba ni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tutarudishwa nyuma katika nyumba ya Sahaba Abu Talha Al-Ansari. Huyu ni katika masahaba ambao kwamba walikuwa ni maansar, yani kutoka Madina, ndio walompokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni katika matajiri, yani alikuwa ni katika wale wakwasi wa Madina, ama katika wakwasi katika masahaba, katika maansar. Wale maansar wenyewe walikuwa wakimtambua kwamba yeye ni ndiye don, yani kwetu sisi. Abu Talha al-Ansari kabla hajakuwa Muislamu alitaka kumuoa Ummu Sulaim, na tunataka kuonesha ile roho, yani ile uwezo ama ule moyo wa masahaba mpaka ukawafanya ni watu ambao kwamba wana moyo na roho ya kutoa. Tuangalie huyu mwanamke Ummu Sulaim ambao yasemekana kihistoria hakuna mahari ambayo kwamba ni ghali kama mahari yake yeye. Auliona nani? Auliona Abu Talha al-Ansari ambaye kwamba ni tajiri mkubwa sana.
Kwa hivyo lazima mahari yawe ni mahari ya kisawasawa, ama sio? Kwamba yeye alipotakwa na huyo Abu Talha alitoa sharti, akasema kwamba sharti ambayo kwamba mimi nitakubali wewe uje unioe mimi, basi mahari yangu mimi ni wewe uwe Muislamu. Ndio maulama katika kutathmini kwao na kupima wakasema hakuna mahari yaliyokuwa ghali zaidi kama haya. Ni mahari ambayo kwamba ni kumsilimisha, yani amemsilimisha, amebadilisha dini ili apate kumuoa. Hii nyumba yao ni nyumba ambayo kwamba ni tukufu sana. Alikuwa na garden, yani alikuwa na mahali ambapo kwamba akipenda kutulia, shamba lake ambalo kwamba lilikuwa limeekeana na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiitwa Bairuha. Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa akipenda kwenda kukaa hapo, akinywa maji kutoka mito kama hayo, yani akipenda kutulia katika bustani kama hilo la Abu Talha. Ikatoka aya ambayo tumeisoma hapo mwanzo, ikateremshwa, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hakika hamtopata albir, hamtoweza kupata albir hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka muweze kutoa katika yale ambayo kwamba nyinyi mwapenda, nyinyi mwayapenda. Yani utoe si vile ambavyo twatoa sisi. Ramadhani ikifika twajuazi labda Idi itakaribia, basi inshallah tutafungua makabati tutoe zile kanzu zetu zilizochoka choka na nguo zilizoisha, basi inshallah tatuangalie angalie maskini tuwapatie angalau na wao wapate kufarijika Ramadhani kama hii. Ama kilichobakia katika futari yako, madamu hakuna tena nafasi ya wewe kuweza kukula na hakuna mtu wa kuweza kukistiri kile chakula, basi inshallah isije kikatupwe hicho chakula, tukistiri, mpelekee fulani. Hamtoweza kupata uchaji Mungu, ama hamtoweza kupata hiyo bir, hamtoweza kupata uchaji Mungu mpaka iwe mutatoa katika yale ambayo kwamba nyinyi wenyewe mwayapenda. Aliposikia aya kama hii, yani hapo hapo alienda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hakuna kitu ambacho mimi nakipenda kama Bairuha, na basi mimi nimejitolea kwa ajili, nimejitolea fi sabilillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nimejitolea bustani kama hilo ya Rasulullah. Na ndani yake kulikuwa na mitende 600, yani semekana mitende karibu 600 ambayo kwamba ndio ikatumika kama ndio wakfu ya kwanza ya Waislamu, ni bustani lake huyu Abu Talha. Lakini twaona kwamba wakati kama huo hakukuwa na yale tuliosema mikataba, makomiti na nini, ilikuwa ni ule moyo tu. Mtu aliposikia tu haya kama hiyo imeteremka, basi haraka haraka akajitolea. Na si yeye tu, Saidna Umar radhiallahu anhu pia yeye alinunua kiwanda Khaibar, kisha akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi sijawahi kununua kitu ambacho kwamba chenye thamani ama ambacho kwamba ni kizuri sana kama ardhi hii ya Khaibar. Kwa hivyo niambie, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifanye nini? Nikifanyie nini? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidna Umar maneno ambayo kwamba mpaka leo yatumika kifiqhi katika Kupima ama kuweka wakfu katika njia ambayo kwamba ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidna Umar, basi hakikisha umeifunga. Maana ya wakfu yenyewe yamaanisha kufunga, ndio maana ya wakfu. Basi hakikisha kwamba umeifunga ili isiweze kuuzwa, isiweze kurithiwa. Na kisasa tutasema ameweza kuihifadhi kutokamana na kupitikiwa na thamani ya shamba kama lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si mtume tu yani wa msikitini tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba mpaka namna ya kutengeza uchumi wao. Basi izuie hilo shamba ili mazao ama kitakachopatikana hapo ndio kitaweza kulisha ama kusaidia maskini, na pia uhakikishe kwamba umeweka ndani yake watu wako. Ndio mpaka Saidna Umar alipokuwa yondoka akamweka mtoto wake Hafsa ili aweze kuiendeleza wakfu kama ile, yeye mwenyewe Hafsa akiwa ni katika ambao kwamba walikuwa wakipata faida ndani ya ile wakfu. Kwa hivyo tukatoa kutokana na mifano kama haya namna ambavyo kwamba hizi system zetu za wakfu zafaa kuendeshwa. Almuhimu ni katika hapa kipande cha kwanza ni kwamba ni kuijenga roho ama kuijenga nafsi ya mtu kuwa na moyo wa kutoa. Kisha ikafika katika stage ya pili, nao ni stage ambayo kwamba yaitwa stage ama ni nafasi ya kuunda. Hii ni nafasi ya kuweza kuiunda. Hapa ndio watu walipomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliposoma auqaf kama hizi za kina Saidna Umar, na wakawasoma maswahaba na namna ambavyo kwamba walikuwa na mioyo kama hayo ya kutoa, basi wakaunda systems ambazo kwamba zitaweza kuendesha ama zitaweza kuleta mfumo kama huu. Ni mfumo ambao kwamba utaendelea na utafuatwa na watu ili watu waweze kufaidika kuanzia utotoni mpaka katika kifo chao. Wakati kama huu ndio kukawa na mafukaha ambao kwamba wakaelezea nini wakfu, wakfu yafaa kuendelezwa vipi. Maanake hakuna mahali katika Qur'an ama mahali ambapo utasikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja wakfu, bali ni tu yale mafundisho, ni tu vile tulivyowaona wale masahaba walivyokuwa, ndio watu wakaanza kutengeneza mifumo ambayo kwamba yameambatana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tuweza sema ni katika bid'a njema, yani ni katika bid'a njema na ni katika kuhuisha na katika kuboresha mambo ambayo ni mambo ambayo kwamba ni lazima sisi kama Waislamu tuwe twaweza kuyaboresha mambo yetu, si kila siku tuwe tuendelea na mifumo yale yale ikiwa hayaleti tena natija. Na lao ikiwa kuna mifumo ambayo kwamba yataleta natija bora, basi twawajibika sisi kuliko yoyote yule kuwa ni wa kwanza sisi katika ambao kwamba wenye kuboresha mambo yetu, wenye kuyafanya mambo yetu yawe ni mambo ya kisasa na ya kisawasawa, kwa mifano ambayo kwamba tumeyaona. Na mfano mzuri zaidi Ni namna ambavyo kwamba tuweza sema katika daula ya Abbasia waliweza sasa wakaiwekea mifumo, na mifumo yenyewe wakaweza kuelezea watu kwamba wakfu zetu zatakikana ziwe vipi. Wakaweza kutengeneza mbinu ambazo kwamba zikawasaidia wale wenye kutoa mali yao kwa wakfu, kuwasaidia wao kuweza kujua namna ambavyo kwamba zitakuwa zikisimamiwa, namna ambavyo kwamba zitakuwa zikisaidia watu, na wakatoa sheria ambazo kwamba kama ikasema mtu hawezi kutoa mali yake mpaka awe amefika labda miaka 18, awe na yuko na akili za kisawasawa. Katoa sheria kadha wa kadha ambazo kwamba zikawa ndio msingi wa mpaka sasa. Hata ukiangalia katika WAQF bill ya Kenya, utaona mmojawapo katika vitu ambavyo kwamba ni lazima kwetu sisi ikiwa wataka kuregister property yako iwe ni property katika wakfu ama iwe ni property ambayo itasaidia watu baada ya hata kuondoka wewe. Moja ambayo kwamba ni lazima uwe umepitisha miaka 18, ni lazima uwe unaweza kubainisha, una akili ya kisawasawa ya kuweza kubainisha, na nyingi nyinginezo ambazo kwamba ziko ndani yake zimetokana na bidii iliyofanywa wakati kama huu wa dola ya Abbasia, na ambao kwamba baada hapo ikafika wao, yani baada ya muda kama huo wa kuunda, kukawa na muda wa kuboresha. Yani stage ya tatu ni stage ya kuziboresha hizi wakfu zetu, na hapo ndo kukaanza kujengwa misikiti ambayo kwamba haya misikiti ndani yake kukawa kuna na madrasa kando yake. Yani ukiona mambo kama haya, misikiti kadhaa ambayo pia na madrasa kama hapa alhamdulillah Masjid Sheikh Nurain kuna na skuli na madrasa ambayo iko hapa, ni katika matunda ya namna walivyoziboresha system zao za wakfu. Na mashhur kabisa inayojulikana kabisa ni kule Cairo kuna Baitul Hikma. Yani hii Bait al-Hikma ikazaa matunda ya Masjid Azhar na College ya Azhar ambayo kwamba imepatikana wakati huo, wakati wa khilafa ya Fatimia, yani ndio wakaleta matunda kama haya, wakaleta mifumo ambayo kwamba mpaka sasa hii ukiwa waenda Nairobi waweza kuona kuna zawiya tofauti tofauti pale ama mahali tofauti tofauti wameziweka barabarani ili iweze kusaidia wenye kusafiri, wasafiri. Msafiri wakati wowote akifika mahali kama hapo ni Makindu nafikiri, aweza akasimama akapata mahali pa kulala, mahali pa kula. Hizi zote ni fikra ambazo kwamba zimetoka wakati kama huu, na sisi tuwapata kufaidika na matunda kama hayo. Wakati kama huo huo ndio wao waliweza kuleta mikataba, yani mikataba ya kuweza kuhakikisha kwamba hili jambo hakika ni kweli mtu fulani amelitolea, na lazima aseme wakfu hii ni wakfu ya nini, iende kwa nani. Lazima awe yule mtu atasema mwenyewe ataka wakfu yake itumike namna gani, mpaka wakawa na msemo kwamba wasema kwamba sharuti, yani sharuti ya yule mwenye kutoa mali yake kwa wakfu, sharti yake ni kama sharti ya mwenye kutoa sheria, ni kama sharti ya mchungaji sheria.
Ni lazima ifuatwe, ni lazima itimizwe. Baada hapo nafanya haraka haraka kwa sababu ya wakati. Yafika wakati wa kuweza, yani kizungu wasema the peak period, yani hapa ndio mahali imefika wakfu, wakati umefika mpaka yani matunda yake ni matunda mazuri zaidi, mazuri sana, yani hakuna mfano kama wake. Wakati ambao kwamba wakfu umekomaa katika umma wa Kiislamu. Wakati kama huu kulikuwa na mambo mingi ambayo kwamba yametokezea, na ndio wakati ambao kwamba tumesema hapo mbele kwamba watu walikuwa wakijitolea zaidi mali yao katika wakfu kuliko kutoa sadaka na kutoa zaka. Yani watu walikuwa na hamu sana, kwa sababu walikuwa wakiona ile natija yake. Na isitoshe ni katika sadaqatun jaria. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha mata, yani pindi atakapokufa binadamu, inkata amaluhu illa min thalath, amali zake hukatika isipokuwa mambo matatu. Mmojawapo ni hiyo sadaqatun jaria, yani ni sadaka yenye kuendelea, na ndio hiyo mali ambayo kwamba utatoa katika wakfu ni kuzuia ile assets, kuizuia ili watu wapate kufaidi kutokamana na profits ama matunda ambayo kwamba yatatokamana na ile asset kama hiyo. Na wakati kama huu kulikuwa na vita vingi sana, kulikuwa na hii ni katika hiyo hiyo daula ya Uthmania, wao ndio ambao kwamba wameihakikisha ama wao ndio wamefika katika maturity, yani katika kilele cha wakfu, kwa sababu yasemekana ilifika wakati ilikuwa almost, yani ilikuwa takriban ardhi zao nusu ama zaidi ya nusu, 2/3 zilikuwa ziko chini ya wakfu. Walikuwa na wakfu zisizopita 26,300 ambazo kwamba zilikuwa zikisaidia katika Waislamu. Yasemekana ilifika wakati ambao kwamba hata Ibn Batuta yule ambaye alikuwa akizunguka ulimwengu mzima, alipofika Damascus asema, nilifika Damascus nikaona hakika katika yani kile kilele cha Waislamu walipofika, mpaka imefika wakati ambao kwamba barabara, hospitali, kila kitu, yani watu wakitegemea kutoka katika mfuko wa wakfu. Watu walikuwa hawajui kutegemea serikali, yani watu hata hawajui kama kuna serikali, kwa sababu zaidi watu walikuwa wakitegemea mfuko wa wakfu. Asema alitembea akaja akakutana na mtumwa ambaye kwamba alikuwa ameshika kibakuli, yani kibakuli cha toka China huko, kibakuli cha kisawasawa, kikamshopoka katika barabara ambayo kwamba imetengenezwa na mfuko wa wakfu. Na wale watu ambao kwamba walikuwa wakifaidika na hizo wakfu wakamwona yule kijakazi amebabaika ama nini, akamwambia yani usibabaike. Ye mwenyewe ameshuhudia akaona, wakamwambia yule mtu ziokote hizo vigaya alafu tuzitukue tuzipeleke kwa msimamizi wa wakfu wa vibakuli. Yani kuna mpaka wakfu za vibakuli, kila kitu kilikuwa ni kikisimamiwa. Kwa hivyo na akaenda na akapewa pesa kuweza kulipa, ama akapewa kibakuli chengine ambacho kwamba kikaweza kufidia yale ambayo kwamba yeye ameyaharibu. Almuhimu ni kwamba Waislamu walitatua matatizo yao wenyewe bila kuhitaji nguvu ya serikali, bila kuhitaji mkono wa mtu yoyote, kwa sababu walikuwa wajua wazi wao wenyewe waweza kujisimamia mambo yao. Ilikuwa haingiliki akilini vipi kuna maisha kweli yani bila wakfu. Watu walikuwa hawawezi kufikiria, yani ndani ya akili zao hakuweza kufikiria maisha bila wakfu. Hata mpaka sasa. Lakini maala asaf ni kwamba si sisi wenye kuwa vipaumbele katika mambo ambayo kwamba sisi wenyewe tumeanzisha. Wakfu ziko mpaka sasa, universities kubwa kubwa za wazungu zaendeshwa kwa mfumo ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuweka. Kuna skola moja mkubwa asema yeye amesomeshwa ni Yale University, amesomeshwa huko PhD yake, na si kusomeshwa tu kwa scholarship, bali wakati kama huo alikuwa yeye ana watoto watatu, hana kazi. Kwa hivyo alipopata scholarship, wale walimlipia kumsomesha, walimlipia mahali pa kulala na pa kuishi, na juu yake wakawa wampatia mshahara kuweza kumsaidia katika yeye mahitaji yake na mahitaji ya familia yake. Asema kwamba yote hii ilianzishwa kwa fikra ama kwa mfumo huu huu wa mfumo ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuweka. Watu waliwekeza tu, na mmoja wao aliwekeza dola 500 wakati kama huo. Yani hiyo dola 500 sahihi ukijaribu kuitathmini ama ukijaribu kuipima na katika hisabu ambazo kwamba zilizoko za Yale University, hiyo imeweza kuzaa takriban bilioni 13 billion dollars. Sisi tuko wapi na mambo ambayo kwamba tumeanzisha sisi wenyewe katika huu wakati ambao kwamba Waislamu walikuwa wamefika kilele, wale wale Wakristo na Mayahudi ambao kwamba walikuwa wako chini ya uongozi ama chini ya usimamizi ya Waislamu, wao wenyewe walitukua mfumo kama huu, wakaanza wao wenyewe pia kuweka system zao za wakfu kwa kuwaigiza Waislamu. Lakini tumefika wakati tunasema zimefika stage 5, na sasa tumefika stage ya 3 na ya mwisho ambayo kwamba ni stage ya kuzorota ama kuanguka, ambayo kwamba ndio wakati ambao kwamba tuko sisi twafakuwa tumetukua kutoka kwa hao mifano kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wala sio mwisho. Sisi twasoma historia ili tupate kusoma namna ambavyo kwamba watu walivyokuwa wakijiendeleza, watu ambavyo kwamba maanake tutaigiza tu walivyokuwa wafanya wenzetu, tuweze na sisi tu kuyaboresha kidogo. Hakuna jambo ambalo kwamba tutaweza ama hakuna jambo ambalo kwamba tutayazua isipokuwa kwa kusoma historia yetu, na historia yetu ni historia tajiri, historia pana sana, ambao kwamba ilikuwa ni historia yenye mpaka sasa ni sisi twakaa, wazungu wasema twa romanticize, yani mpaka sasa hii sisi tunkaa twazungumzia hayo hayo tu, yani tunkaa wakati ule tulikuwa hivi, tulikuwa hivi sisi, mashallah Waislamu walikuwa hivi, na sasa tuko wapi ama twafanya nini kufika huko ambapo twataraji kufika. Nafikiri wakati utakuwa umeenda, inshallah kesho tutamaliza hizo mbili ambazo kwamba zimebakia, na kisha pia tuweze kuingia katika vipi tutaweza kufika, yani vipi tutaweza kujirudisha namna tulivyokuwa, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia. Lengo ni kuweza kuhamasisha na kuweza kukumbushana na kuweza kutiana hamu ili tuweze kuyahuisha mambo kama haya, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutia tawfik. Nitamwatia hapa wakili, maana namuona yoniangalia angalia kama hiyo, kama yoniambia kwamba hapa bana ni mahali pangu bwana. Kwa hivyo mambo ya wakfu na nini atueleze kwa uzuri na zaidi, na kama tumekosea inshallah ataturekebisha ama atupatie faida ama chochote kile ambacho kwamba atatupatia sisi tupenda vya kusikiza kutoka kwake yeye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Hakika hatutaki kuongeza kitu, kama tulikuwa tulikuangalia kusikiza vizuri, lakini ni mada nzuri na ndivyo makusudio ya kuweka maudhui tofauti katika Jumamosi na Jumapili. Na maudhui hii nakuambia kuwa imesibu zaidi msikiti huu kwa sababu yasemekana huko nje kwa msikiti huu waswaliwa na matajiri, anaswali msikiti huu wa matajiri, hata imamu wake asemekana multimillionaire. Hivyo Allahumma amin.
Allahumma amin.
Kwa hivyo mada ya kutoa na kuweka wakfu imesibu zaidi msikiti huu. Inshallah tumefaidika sana na tutakuweko na wewe inshallah kesho kuendelea kufaidika. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, kuzidishie katika ilmu na himma ya kutaka kufanya research na kutufungulia katika masala.
Amina.
Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Sasa tutapata dua inshallah.
Yeah,
Afika.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha.
رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم الطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان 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 كريم.